Wameongelea habari ya maombi,
So it's as if they have preached the whole sermon.
ni kana kwamba wamehubiri Injili yote.
We can as well stand and pray and go.
Tungeweza tu kuomba na kutawanyika.
Thank you very much for that particular song.
Tunashukuru sana kwa ajili ya wimbo huo.
We are coming to the end of the week.
Tunaelekea mwisho wa juma.
I've personally enjoyed my stay.
Kwa kweli binafsi nimefurahia sana uwepo wangu hapa.
Tonight we'll have Sabbath opening vespers.
Jioni ya leo tutakuwa na ufunguzi wa Sabato.
Tomorrow we'll be worshiping.
Siku ya kesho ni ibada,
And I'm sure God will give us a blessed Sabbath.
na naamini kwamba Mungu atatupatia baraka yenye baraka, Sabato yenye baraka.
It will be my first Sabbath here.
Itakuwa ni Sabato yangu ya kwanza kuwa hapa,
So in the afternoon, I'll be walking around to see how the Sabbath is prepared.
na mchana nitakuwa nikitembea kuona Sabato inavyoandaliwa,
See if there is excitement among the community of Heri Adventist Hospital and College. To see if there is excitement within the community of Heri
kuona kama kuna mwamko katika jamii ya Heri kuhusiana na Sabato, uchangamfu kuhusiana na Sabato.
about the Sabbath. This morning we're going to talk about prayer.
Tutakuwa tunaongelea habari ya maombi asubuhi ya leo,
We'll be focusing in the book of 1 Samuel chapter 1.
kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza.
One of the writers that we believe she was inspired
Mmoja wa waandishi tunaoamini ya kwamba alikuwa amevuviwa
writes in the book known as Prayer.
anaandika katika kitabu kinachojulikana kama Maombi.
Chapter 1 of that book says, God invites us to pray.
Sura ya kwanza ya kitabu hicho inasema Mungu anatukaribisha katika maombi.
In one of the paragraphs, she says, prayer is the opening of the heart to God as to a friend.
Katika aya mojawapo anasema maombi ni kufungua moyo kama vile unamfungulia moyo rafiki yako.
Not that it is necessary in order to make known to God
Si kwamba ni muhimu ili kumfahamisha Mungu kile tulicho,
what we are, but in order to enable us to receive Him.
lakini ili kutuwezesha sisi kumpokea yeye.
Prayer does not bring God down to us,
Maombi hayamshushi Mungu kwetu,
but brings us up to Him.
bali hutupandisha sisi kwake.
When we pray, we open our hearts to God.
Tunapokuwa tunaomba, tunaifungua mioyo yetu kwa Mungu.
Not because He doesn't know what we need,
Si kwamba hajui tunachokihitaji,
not because He doesn't read our hearts,
si kwamba hawezi kusoma mioyo yetu,
but He wants us to be closer to Him.
lakini anapenda tuwe karibu naye.
One of the things that is very interesting about life
Mojawapo ya vitu vipendezavyo sana katika maisha
is friendship.
ni urafiki.
The way friendship starts,
Jinsi urafiki unavyoanza,
I don't think there are friends who started by saying, "Can you be my friend?"
sidhani kama kuna marafiki walioanza kuambiana, "Je, unaweza kuwa rafiki yangu?"
That kind of friendship, if they start that way,
Hiyo sio urafiki. Huyo sio njia nzuri ya kuanza urafiki.
that friendship won't last.
Huo urafiki hautaendelea.
Friendship comes naturally,
Urafiki ni huanza tu moja kwa moja,
and the two just find themselves confined together.
watu wanaanza kuona tu wanashirikiana, wanaanza kuelezana uzoefu, kabla hawajajieleza tayari wamekuwa karibu, wanakimbia pamoja, wanakaa pamoja kula, wanakuwa wanajadili pamoja mambo.
They start sharing experiences, and before they know it, they are close. They move around together. They sit together to eat. They discuss issues together. And I've seen even within the student body, when I sit in the cafeteria there to eat, I've discovered some groups of friends, and they're very, very close.
Hata kwa wanafunzi nimeliona hili, wanakaa kafeteria pale kula. Nimegundua makundi ya marafiki wako karibu karibu sana, marafiki wa karibu.
Very close friends. So God says, when we come to Him, we need to come to Him as our friend.
Mungu anasema tunapokuja kwake tunatakiwa kwenda kwake kama rafiki.
He has directed us to present our daily needs before Him.
Ametuelekeza tu tunamweleza mahitaji yetu ya kila siku,
It doesn't matter how big or how small it is.
yawe makubwa au yawe madogo.
God welcomes us to His, I like the way the author has put it, His audience chamber.
Mungu anatuita katika eneo lake maalum.
God wants us to come to His special room.
Anataka tuende katika chumba
Hear everyone's prayer
Anaweza kusikia ombi la kila mtu wakati huo mmoja,
at the same time, regardless of how many people are praying.
pasipo kujali ni wangapi wanaoomba.
In my house, we have a collection of musical sets, DVDs, and CDs.
Nyumbani kwangu kuna vifaa vingi vilivyotu vya muziki,
And some of the songs that we love are those songs that are sung by children.
na kati ya nyimbo tunazopenda ni zile zilizoimbwa na watoto.
Children have a special understanding of God.
Watoto wanauelewa pekee wa Mungu.
Sometimes they memorize it,
Wakati mwingine wanaukariri,
but sometimes they make it personal.
wakati mwingine wanaufanya kama wao.
There is this one particular song,
Kuna huu wimbo mmoja maalum,
and these children are singing, saying,
na watoto hawa wanaimba wakisema,
I don't know how he hears my prayer
sijui asikilizavyo maombi yangu
when half of the world is praying,
wakati nusu ya ulimwengu unaomba, lakini kitu kimoja nakijua, anasikia ombi langu.
but one thing I know, he hears my prayer. You may think that you are in a queue.
Unaweza ukadhani ya kwamba uko kwenye mstari,
You may think that your prayers are placed somewhere waiting to be answered.
unaweza kufikiri kwamba maombi yako yanasubiri eti kujibiwa mahali fulani.
You may think that when you speak to God, it's like you're ringing a friend, as if you're ringing your friend, you're making a phone call to your friend,
Unaweza kudhani unapoongea na Mungu as if ni kana kwamba unampigia simu rafiki yako,
and you think the number you're calling is not reachable at the moment.
unadhani kwamba namba unayoipiga labda wakati haipatikani.
Or sometimes you hear the message, the person you're calling is on another call.
Wakati mwingine unasikia taarifa, mtu unayemwita anaongea na mtu mwingine, jaribu tena baadaye.
Please try again later. That is not the kind of God we are talking about.
Huyo sio aina ya Mungu tunayeongea.
The God we are talking about is ever ready to answer our prayers.
Mungu tunayeongea habari zake yu tayari wakati wote kujibu maombi yetu.
When in trouble, when in temptations, God's children have the privilege of prayer.
Unapokuwa na matatizo, unapokuwa na majaribu, watoto wa Mungu wana fursa ya kuomba.
When things are moving smoothly, we have that privilege of coming to God in prayer.
Wakati mambo yanaenda vizuri, bado tuna fursa ya kwenda kwa Mungu.
When God has answered our prayers, we still have the obligation to come back to Him and say, thank you for answering my prayer.
Mungu anapokuwa amejibu maombi yetu, tunalo jukumu tena kwenda kwake tena na kusema asante kwa kujibu maombi yangu.
Sometimes we are overclouded by doubts.
Wakati mwingine huwa tunakuwa na wasiwasi na mashaka.
Sometimes we pray, but we really don't mean what we pray.
Wakati mwingine tunaomba halafu hatumaanishi tunachokiomba.
In the book of Acts chapter 12, if you read a few verses there, especially from verse 13,
Katika kitabu cha Matendo sura ya 12 ukisoma aya chache pale kuanzia aya ya 13, Matendo 12 aya ya 13, Matendo 12 aya ya 13,
Acts chapter 12. As you notice, I've dived differently because I want to finish with the book of 1 Samuel. Acts chapter 12,
Matendo 12
if you read from verse 13 to 16,
aya ya 13 hadi ya 16.
there is a story of Peter being imprisoned.
Kuna kisa cha Petro akiwa gerezani.
Verse 5, let me read verse 5 first before I go to verse 13.
Fungu la
So Peter was kept in prison. Chapter 12 and verse 5.
basi Petro akalindwa gerezani,
But those in the church were earnestly praying to God for him.
nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
This was a time when John,
Hii ilikuwa ni wakati ambapo Yohana,
James,
Yakobo na Petro
and Peter were excelling in the ministry.
walikuwa wanafanikiwa sana kwenye utumishi,
And so the leaders executed
na viongozi wakaamua
to kill, I mean, they killed one of the apostles.
wakamuua mmoja wa mitume.
And when they felt that people were happy about that act of execution,
Na walipohisi ya kwamba watu walifurahishwa sana na mauaji hayo, Biblia inasema
the Bible says the Roman leaders went ahead and took Peter Delivered from the prison.
Na Petro kwa miujiza akatolewa gerezani.
Now, verse 12 onwards, when Peter realized that he was out of prison,
Fungu la 12 kuendelea, wakati Petro alipotambua ya kwamba ametoka gerezani, akaenda katika nyumba ya Mariamu,
he went back to the house of Mary, because that's where the apostles and the rest of the believers were gathered,
kwa sababu hapo ndipo mitume na wengine walikuwepo wakimwombea Petro.
praying for Peter. One of the prayers was, God, don't let Peter die.
Mojawapo ya ombi ilikuwa ni Mungu msaidie Petro asiuawe, muokoe Petro kutoka gerezani.
God, deliver Peter from the prison. Now Peter walked to the house,
Na Petro sasa anakwenda mpaka nyumbani na anabisha hodi pale.
and when he knocked at the door, a young lady known as Rhoda,
Binti anaitwa Roda,
the Bible calls her a slave girl.
Biblia inasema ni binti mtumwa.
She was not of a Jewish family.
Huyu hakuwa Myahudi, alikuwa ni mtumwa.
She was a slave. When she heard a knock at the door,
Aliposikia hodi ikibishwa, alikwenda mlangoni
she went to the door and opened that little hole to see who is knocking.
na akafungua kale kaeneo kadogo kuona ni nani huyu anayebisha hodi.
When she peeped through that hole, she discovered that it was Peter knocking.
Alipojaribu kuchungulia kwenye lile dirisha, akatambua ni Petro amebisha hodi.
Instead of opening the door, she ran back to the disciples and the rest of the believers that were gathering that night, terrified of the Roman soldiers.
Badala ya kufungua mlango, akarudia na wengine waliokuwa wanakusanyika mle chumbani, wameogopeshwa na wale Warumi.
But remember, they are praying for Peter's deliverance.
Kumbuka, wanamwombea Petro aokolewe.
She says to them, Peter is at the door.
Akawaambia, Petro yuko pale mlangoni.
Peter is knocking.
Petro anabisha hodi.
Peter wants to come in.
Petro anataka kuingia ndani.
Verse 15, they said to her, you have lost your mind.
Fungu la 15, wakamwambia, wewe umechanganyikiwa, wewe umechanganyikiwa, wewe sasa umekuwa kichaa vipi?
You are mad. You must be crazy. How can Peter be at the door?
Petro anawezaje kuwapo mlangoni?
Peter is in prison.
Petro yuko gerezani.
Remember, James was killed just the other day.
Kumbuka Yakobo aliuawa hivi karibuni, yeye atauawa kesho, hawezi kuwa anabisha hodi mlangoni.
He might be killed tomorrow. Peter cannot be at the door. Are you out of your senses?
Inaonekana umechanganyikiwa.
But she said, no, it is Peter at the door.
Akasema hapana, ni Petro mlangoni, najua sura yake, nimesikia hata akiongea, nifungulie.
I know his face. I've even heard him talking to me saying, open for me. And I recognize this voice.
Nikagundua sauti yake, Petro mlangoni.
It is Peter at the door. And some of them said, you slave girl, shut up and sit down.
Baadhi yao wakasema, wewe msichana mtumwa, kaa kimya, tulia, kaa.
But when she kept on insisting,
Lakini alipoendelea kukazia, Biblia inasema
the Bible said they went to the door and opened the door.
wakaenda mlangoni na wakaufungua mlango, na pale alikuwepo Petro mlangoni.
And there was Peter at the door. Prayer is an opening of a heart to God
Maombi ni ufunguaji wa moyo kwa Mungu kama unamfungulia rafiki yako.
as to a friend. The Bible says in the book of Hebrews chapter 11 and verse 6.
Kitabu cha Biblia Waebrania 11 aya 6 kuna maneno.
Hebrews chapter 11 and verse 6.
Waebrania sura ya 11 ile aya ya 6, Biblia inasema
The Bible says, without faith it is impossible to please God.
pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Even the Bible says, no one has seen God anywhere.
Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu mahali popote.
But you see, God wants us to believe that when we come to Him, He is there.
Mungu anataka tuamini kwamba tunapomwendea yupo pale
And He rewards those who come to Him in prayer.
na anawapatia thawabu wamwendeao kwa njia ya maombi.
He answers our prayers.
Hujibu maombi yetu,
He hears what we ask of Him.
husikia kile tunachokiomba kwake.
So in the book of 1 Samuel,
Kitabu cha Samueli wa kwanza,
there is this lady known as Hannah.
kuna huyu dada anaitwa Hana.
Hannah was married to one of the men, an Ephraimite known as Elkanah.
Alikuwa ameolewa kwa Mwefraimu anaitwa Elkana.
Elkanah had two wives.
Elkana alikuwa na wake wawili,
I don't know how he managed to do that in olden days.
sijui ilikuwa kwaje akaoa na wake wawili.
But then he had Hannah and Peninnah.
Alikuwa na mke Hana na Penina.
This second wife had children.
Huyu mke wa pili alikuwa na watoto.
Some historians say Elkanah decided to get another wife
Baadhi ya historia inasema Elkana aliamua kuoa mwanamke mwingine
because he was desperate to have children.
kwa sababu alikuwa na hamu kuu ya kupata mtoto, watoto.
He wanted a name to be called after him.
Alitaka jina lake liendelezwe,
He wanted his genealogy to be continued.
alitaka
Hannah.
Penina na watoto wake wakaanza kumdharau Hana.
But they had a routine of going for worship in Shiloh every year.
Walikuwa na uzoefu wa kuwa wanakwenda kwenye ibada kule Shilo kila mwaka.
And every time they went there, Peninnah and her children will be given offerings to take to the Lord.
Kila wakati walipoenda kule, Penina na watoto wake walipewa sadaka ya kutoa,
And because Elkanah loved Hannah,
na kwa sababu Elkana alimpenda Hana,
he gave her a double portion.
alimpatia sehemu maradufu.
But you see, Hannah was not satisfied with the offerings that she was given by Elkanah.
Hana bado hakuridhishwa na zile sadaka alizopewa na Elkana.
Hannah was distressed because of the abuses she got from Peninnah.
Hana alikuwa anaumizwa sana na yale yaliyokuwa akitoka kwa Elkana.
And so this time when they went to pray,
Kwa hiyo wakati walipokuwa wameenda kwenye ibada,
she was very upset and she prayed to the Lord.
alikuwa amekasirika sana na akamwomba Bwana.
If you read verse 10, the Bible says she was praying while weeping uncontrollably.
Fungu la 10, alikuwa akiomba huku akitokwa na machozi bila kujitawala.
She prayed while crying.
Alikuwa anaomba huku analia.
And you know, the pain in the heart, the voice could not come out, but the lips were still moving.
Unajua maumivu moyoni, sauti haikuweza kusikika, lakini midomo ilikuwa ikicheza cheza.
She opened her heart to God out of her desperation.
Alikuwa amefungua moyo wake kwa Mungu katika hali ya uchungu mkubwa,
And the priest thought she was drunk.
na kuhani alidhani kwamba amelewa.
This time the priest was Eli, and his sons Hophni and Phinehas were also ministering into the temple.
Watoto wa kuhani pia walikuwa wakifanya kazi pale hekaluni.
And so Eli said to her, "Why are you drunk?"
Kwa Eli akasema, mbona kunywa pombe?
She said, "No, I'm not drunk.
Kwa mimi sijalewa,
I'm just pouring my heart to God.
ninamimina moyo wangu kwa Mungu.
I'm a woman in distress.
Mimi mwanamke katika hali ya uchungu,
I need God to give me a child.
nahitaji Mungu anipatie mtoto, na Mungu akinipatia mtoto wa kiume nitamtoa Bwana huyo kwa Mungu.
And if God gives me a baby boy, I will give that child back to him." Hello, somebody. If God answers my prayer and gives me a male child, if God answers my prayer and gives me a son, I will offer that son to him.
Mungu akijibu ombi langu, akanipa mtoto wa kiume, Mungu akijibu ombi langu, akinipa mtoto wa kiume, nitamtoa Bwana mtoto huyo kwake.
And Eli said to Anna, verse 17, "Go in peace, and may the God of Israel grant the request that you have asked of him.
Eli akamwambia Hana, aya 17, nenda kwa amani na Mungu wa Israeli akupatie kile ulichomwomba.
Go in peace, and may God grant you the desires of your heart.
Nenda kwa amani na Bwana akupatie kile unachokitamani moyoni mwako.
Go in peace, and may God answer your prayer."
Nenda kwa amani, Bwana akujibu maombi yako.
And the Bible says,
Biblia inasema
at the due course, Anna became pregnant,
kwa wakati maalum Hana akawa ni mjamzito.
and God gave her a baby boy.
Mungu akampatia mtoto wa kiume.
And Anna was so happy.
Hana alifurahi sana
And she remembered her promise.
na alikumbuka ahadi yake,
She remembered her vow
alikumbuka ile nadhiri yake.
that if God gives me a baby boy, I will offer that child to serve him in the sanctuary.
Mungu akinipatia mtoto wa kiume, nitamtoa mtoto huyu ili anitumikie katika hekalu.
So when this child was born,
Mtoto alipozaliwa
he was given the name of Samuel.
alipewa jina la Samuel.
And when Samuel grew up, Anna brought him to the temple
Samuel alipokuwa, Hana akampeleka hekaluni
to minister to the Lord in the temple.
ili amtumikie Bwana pale hekaluni.
I want you to understand this morning,
Natamani asubuhi ya leo ujue hili,
God answers prayer.
Mungu hujibu maombi.
I love to differ with some preachers.
Napenda kutofautiana na baadhi ya wahubiri.
Some preachers say God has three answers to our prayers.
Baadhi ya wahubiri husema kwamba Mungu ana majibu matatu kwa maombi yetu: ndiyo, hapana, subiri.
Yes, no, wait. I want to differ with their opinion.
Mimi nataka nitofautiane na mtazamo wao.
That is their opinion.
Kile kilicho mtazamo wao,
That is their understanding of the way God answers prayer.
hicho ndio uelewa wao jinsi Mungu anavyojibu.
My understanding of the way God answers prayers, He only has one answer.
Uelewa wangu jinsi Mungu anavyojibu maombi, ana jibu moja tu, ndio, ndio.
Yes. Yes. The difference comes when to pray.
Tofauti inakuja wakati gani maombi.
For example, you are 10 years old and you pray, "Oh dear God,
Kwa mfano, wewe una miaka 10, alafu unasema, Mungu mpendwa, naomba nipatie mke, nipe mme,
give me a wife or give me a husband." And then the answer is not answered.
na jibu haliji.
Did God say no?
Will give you a wife.
Mungu atakupatia Mungu atakupa mume.
God will give you a husband. So sometimes we think God does not answer our prayers.
Wakati mwingine tunadhani Mungu hajibu maombi yetu.
God answers our prayers when we pray according to His will.
Mungu hujibu maombi yetu tunapoomba sawasawa na mapenzi yake.
Remember, you have to pray according to His will.
Kumbuka, unapaswa kuomba kulingana na mapenzi yake, lakini wakati mwingine Yakobo anaandika akisema, tunaomba ili kuridhisha nia zetu wenyewe, tamaa zetu, tamaa zetu.
But many times, James writes saying, we pray in order to satisfy our own desires, our own lusts, our own passions. For example, I know of a man.
Kwa mfano, najua mtu
I know of a man. I love to give his testimony. I know of a man
fulani, napenda kutoa ushuhuda wake sana, ambaye ombi lake ni
whose prayer is, God help me to sustain your work.
Mungu nisaidie kuiwezesha kazi yako, Mungu nisaidie kuiunga mkono kazi yako.
God help me to support your work. He doesn't pray for money.
Haombei pesa,
He doesn't pray for wealth.
haombei utajiri,
He just prays that God will help him to sustain his work.
huwa anaomba tu kwamba Mungu amwezeshe aiunge mkono kazi yake.
And God helps him to sustain his work.
Mungu humsaidia kuiwezesha kazi yake.
I've seen him giving just himself, not with the family, but just himself.
Nimemuona akitoa yeye mwenyewe, wala sio familia yake tu,
Leave out what the family gives.
aache kile familia kinachotoa.
I've seen him giving up to 100 million plus to support God's work.
Nimemuona akitoa mpaka milioni mia moja yeye mwenyewe.
I've seen him giving up to 90 million T shillings all alone, not borrowed money, to buy a house for the church from his business.
Nimemuona akitoa mpaka milioni 90 peke yake, sio hela ya kuazima, akinunua nyumba kwa ajili ya kanisa kutoka kwenye shughuli zake.
And so he says, this is not my business.
Na anachokisema, hii si kazi yangu, hii tu ni mfereji ambayo Mungu anaiwezesha kazi yake.
This is a passage through which God transports the support for his work. And every now and then, he would come and say, Pastor, I've seen there is a need in church.
Kila wakati angekuja na kusema, mchungaji, nimeona kuna uhitaji kanisani, niombee, nataka kufanya kitu, nataka kufanya kitu.
Pray for me. I want to do it. I want to do it. And within a short time, he'll come and say, stop announcing about that need.
Baada ya muda mfupi atakuja na kusema, acha kutangaza habari ya hilo jambo,
And don't even announce who has done it.
usitangaze wala aliyefanya.
But it is done.
Imefanyika, imefanyika.
It is done. This is a person that every Sabbath from January to January, he will pay a caterer
Huyu ni mtu kila Sabato kutokea Januari mpaka Januari atamlipa mtengeneza chakula
to feed the church every Sabbath from January to January.
kulilisha kanisa kila Sabato kutokea Januari mpaka Januari.
No complaints.
Hakuna malalamiko.
But when you look at the way he dresses, very simple.
Unapoona jinsi anavyovaa rahisi tu.
When you look at the car that he drives, a very old car.
Ukiangalia gari anaendesha
And when you ask him, why can't you get another car, a lovely one?
gari mzee mzee hivi, unamwambia kwa nini usinunue gari nzuri zaidi?
He says, no, there is a lot to be done for God.
Anasema hapana, kuna mengi ya kufanya kwa ajili ya Mungu, litakapomalizika nitaanza mimi kufurahia maisha.
When it is done, then I'll start enjoying life. Prayer is an opening of the heart to God as to a friend.
Maombi ni ufunguaji wa moyo kwa Mungu kama kwa rafiki.
Anna opened her heart to God, and God answered her prayer.
Hana alifungua moyo kwa Mungu na Mungu akalijibu ombi lake.
When we come to God, we must believe that He will hear our prayer and He will answer us according to His will.
Tunapokuja kwa Mungu tunatakiwa kuamini ya kwamba atasikia maombi yetu na atatujibu kulingana na mapenzi yake.
In the book of Mark chapter 11,
Kitabu cha Marko sura ya 11, Marko sura ya 11 fungu la 24.
Mark chapter 11 and verse 24. Mark chapter 11, verse 24.
Marko 11 aya ya 24.
For this reason I tell you,
Kwa sababu hii nawaambia,
whatever you pray and ask for, whatever you pray and ask for, Mark chapter 11 and verse 24.
Marko 11:24 nasomeka hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Believe that you have received it,
aminini ya kwamba mmeyapokea,
and it will be yours.
naye yatakuwa yenu.
Not only receiving it, it's going to be yours.
Si tu kuyapokea, yatakuwa ni yenu.
Whatever you ask for, believe that you have received what you have prayed for, and that is going to be yours.
Chochote mkiombacho, aminini kwamba mmekipokea kile mlichokiomba, na hicho kitakuwa ni chenu.
There is a very hard lesson in the book of Matthew chapter 7.
Kuna somo gumu sana katika kitabu cha Mathayo sura ya 7,
Matthew chapter 7 Will find.
Tafuteni nanyi mtaona,
Knock and the door will be opened to you.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks, the door will be opened.
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye na atafunguliwa.
Verse 9.
Aya ya 9.
Is there anyone among you who, if the son asks for bread, will give him a stone?
Au kuna mtu hivi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Or if he asks for fish, will give him a snake?
Au akimwomba samaki atampa nyoka?
If you then, although you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao waombao?
If we who are evil,
Iwapo sisi tulio waovu
there is nothing good in us.
hakuna chema kwetu, Yesu anasema
Jesus says we can give good gifts to our children.
tunaweza kuwapatia watoto wetu zawadi njema.
How much more will our Heavenly Father give us, answer our prayer, respond to our needs when we ask Him of anything?
Jinsi gani mara nyingi zaidi Baba yetu wa mbinguni atatupatia, atajibu maombi yetu, ataisikia mahitaji yetu tunapomwomba.
When my son was about 2 or 3 years old,
Wakati mtoto wangu alikuwa na miaka 2-3 hivi,
one Wednesday evening after worship,
Jumatano moja baada ya maombi
we were talking with some men by the steps of the church.
tulikuwa tukizungumza hapo kwenye ngazi za kanisa,
And so he started running up and down.
akaanza kuteremka hapo.
And then when he came on the steps, he said, "Dad,
Alipofika pale kwenye ngazi akasema, "Baba,
can you pick me when I jump?"
je, unaweza ukanidaka nikiruka?"
I said, "Okay, jump."
Nikamwambia ruka.
So he jumped, and I picked him,
Akaruka na nikamdaka, nikamweka chini, akazunguka tena, akasema, "Baba, nidake."
put him down. He went round again. He said, "Dad, pick me up." So he jumped.
Akaruka, nikamdaka, nikamwambia imetosha, usirudie tena.
I picked him. I said, "Enough. Don't do it again." He had this faith in his dad
Alikuwa anayo imani kwa baba yake kwamba anaposema imetosha,
that he has said enough, but I'm sure he will pick me.
bado ataendelea kunidaka.
So he went back and he said, "Dad, pick me."
Akarudi tena akasema, "Baba, nidake."
I said, "I've told you to stop."
Nikamwambia, nimekwambia wacha.
So I continued with my stories with my fellow man.
Kwa hiyo niendelee.
Do you know what?
Unajua,
He jumped
aliruka
and he landed on his belly.
akaangukia hapo.
Daddy was not ready to pick him.
Baba hakuwa tayari kumpokea,
But the boy had faith in the father that the father will pick him.
lakini mtoto alikuwa na imani kwa baba yake atampokea.
Now, this is a worldly father.
Huyu ni baba wa kidunia,
He left his son to fall.
alimwacha mtoto akaanguke,
Your heavenly Father will not let you fall.
lakini Baba wa mbinguni hawezi kumwacha mtoto aanguke.
Your heavenly Father says he has engraved you in the palm of his hand.
Baba yako wa mbinguni anasema amekuchora kwenye kiganja yake.
So he says, if we who are evil, we can give good gifts to our children, how much more will our heavenly Father give us good gifts when we ask of him?
Anasema iwapo ninyi mlio waovu twaweza kuwapa watoto wetu vitu vizuri, jinsi gani Baba yetu wa mbinguni atatupatia zawadi njema tunapomwomba?
Anna prayed to the Lord, and God answered her prayer.
Hana akamwomba Mungu, Mungu akajibu maombi yake.
God would have given her a baby girl, but God remembered the covenant that Anna made with him.
Mungu angeweza kumpa mtoto wa kike, lakini Bwana alikumbuka kile alichokuwa amesema Hana, nipatie mtoto wa kiume
Give me a boy, because I want this boy to serve you. Give me a boy, because I want this boy to work for you in the temple.
atakutumikia, nipatie mtoto wa kiume, nahitaji huyu kijana akufanyie kazi hekaluni.
Not that God was desperate for a boy to work in the temple, but because God answers prayer, he gave Anna a baby girl.
Sio kwamba Mungu alikuwa hasa anataka kijana lakini Mungu ni Mungu anayejibu maombi, kumpatia Hana mtoto wa kiume.
This morning, seek the kingdom of God
Asubuhi ya leo utafute ufalme wa Mungu na haki yake,
and his righteousness, and all these other things will be yours as well.
na haya mambo mengine yote yatakuwa ni yako.
1 Thessalonians chapter 5.
Waraka wa kwanza wa Wathesalonike sura ya 5,
1 Thessalonians chapter 5
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
and verse 17.
aya ile ya 17.
I love this translation that I have here.
Naipenda, kuna toleo hapa nalipenda,
It
Ni dereva,
He drives Toyota Land Cruiser
anaendesha gari aina ya Toyota Land Cruiser
with the engine 1HZ.
yenye injini aina hiyo,
It's the engine like the one for your ambulance.
ni kama injini ya hii ambulance yenu.
And he said to me, "Pastor,
Akaniambia, mchungaji,
if we are three drivers,
kama tu madereva watatu
we can start driving this car
tunaweza kuiendesha gari hii bila kupumzika juma zima bila kuizima,
non-stop the whole week without switching it off, and nothing will happen to the car.
na hakuna kibaya kitakachotokea kwenye gari.
We can go around the whole country
Tunaweza kutembelea nchi yote
without switching off this car.
bila kuizima gari hii, hakuna kibaya kitakachotokea kwenye gari hii.
Nothing will go wrong to it. It can stay on constantly without a problem.
Inaweza kuwa tu imewaka wakati wote bila shida.
You know, when you think of constant,
Unapofikiria habari ya kudumu,
think of your pump.
fikiria habari ya pampu yako.
Pump. Think of this pump.
Fikiria habari ya pampu yako hii.
There is a pump here that starts working before you come out of your mother's belly.
Kuna pampu hapa inayoanza kufanya kazi kabla ya kutoka katika tumbo la mama yako,
And this pump will continue working until when you die.
na pampu hii itaendelea kufanya kazi mpaka utakapokufa.
Your legs will get tired.
Miguu yako itaisha nguvu,
Your mind will be distorted.
hapa pataharibika, mikono yako itachoka,
Your hands will get tired. Your eyes will grow dim.
macho yako yataanza kuona vizuri.
Your digestive system will fail.
Okay, myeyusho wako wa chakula utachoka,
But the pump will continue working.
lakini pampu itaendelea kufanya kazi.
Think of the pump.
Fikiria habari ya pampu,
Connect it with how God wants us to pray. He said, pray constantly.
iunganishe na jinsi ambavyo Mungu anataka tuweze kuomba. Anasema omba kwa kudumu.
I want to read a few passages, maybe a few paragraphs here from this book, and then I will close.
Sasa nisome haya chache kidogo hapa, baadaye nitahitimisha.
Prayer is the life of the soul.
Maombi ni uhai wa roho.
Prayer is the life of the soul, and it is necessary to keep it alive.
Maombi ni uhai wa roho na ni ya muhimu kwa ajili ya kuifanya iendelee kuishi.
There is no specific place or specific time that God wants us to commune with Him.
Hakuna mahali fulani maalum au muda fulani maalum ambapo Mungu anataka tuwasiliane naye.
Wherever you are, you can pour your heart to God, and God will hear and answer your prayer.
Popote ulipo, unaweza kumimina moyo wako kwa Mungu na Mungu atakusikia na kujibu maombi yako.
He continues to say, man ought to pray as God is waiting for them to grant the desires of their heart.
Anaendelea kusema watu wanapaswa kuomba kwa vile Mungu anawasubiri kuwapatia haja zao.
And lastly, here he says, not only when tempted, not only when in trouble, not only when in distress, we need to have a living experience in the things of God.
Anasema si tu wanapojaribiwa, si tu wanapopitishwa matatizo, sio wanapokuwa katika hali ya msongo, bali wanapaswa kuwa na mahusiano hai katika mambo ya Mungu,
And we are not safe even for a moment unless we commune with God.
na hatuko salama hata kwa fursa ndogo kabisa wakati tunaacha kuwasiliana naye.
Our safety
Usalama wetu
is in communion with God.
ni katika mawasiliano na Mungu.
So I want to urge you this morning, establish a link through prayer with God.
Nahitaji kupatia changamoto asubuhi ya leo. Anzisha linki ya mawasiliano kwa njia ya maombi.
It is the way we open our hearts to Him
Jinsi tunavyofungua moyo wetu kwake kama kwa rafiki.
as to a friend. Our Heavenly Father is ready to hear.
Baba yetu wa mbinguni yuko tayari kusikia.
Our Heavenly Father is more than ready to grant us the desires of our hearts.
Baba yetu wa mbinguni yuko zaidi ya tayari kwa wale kutupatia yale tunayomuomba, mahitaji ya mioyo yetu.
The late Pastor William Mtani
Marehemu Mchungaji William Mtani
had a story of a family
alikuwa na historia ya familia.
that a mother, a wife of that, a mother in that family,
Mama wa ile familia
was suffering from breast cancer.
alikuwa na kansa ya titi.
And they tried all kinds of medication,
Walijaribu kila aina ya matibabu, kila aina ya matibabu.
chemotherapy. The church prayed, the husband prayed, friends
Kanisa liliomba, mume aliomba,
Tell what really was troubling her mother.
Mawazo yake yalikuwa hayawezi kuelewa, hakuelewa kilichokuwa kinamsumbua mama yake.
And so one day she said to the father,
Siku moja akamwambia baba yake, nahitaji kumwombea mama yangu kabla sijaenda kulala.
"I want to pray for mom before I go to sleep." The father said, "Darling,
Baba akasema, binti, hujui hata jinsi ya kuomba.
you don't even know how to pray." And she said, "No, I want to pray for mama today."
Akasema, leo nataka nimwombee mama.
Dad said, "Can you pray really?"
Baba akasema, unaweza kuomba kweli?
She said, "Yes, I want to pray."
Ndio, nahitaji kuomba.
And so they went to the room.
Wakaenda chumbani,
They knelt beside the bed.
wakapiga magoti pembeni ya kitanda.
She only knew one prayer,
Alijua ombi moja tu
which was not even prayed properly.
ambalo hata halikuombwa vizuri.
And this is how she normally prayed when she wanted to eat.
Hivi ndivyo alivyokuwa akiomba akitaka kula.
Many families will teach their children to pray
Familia nyingi zitawafundisha watoto wao namna ya kuomba wakati chakula kiko tayari.
when it's time for food. So many children know how to pray for food, but not these other things.
Watoto wanapojua kuomba kwa ajili ya chakula, lakini sio mambo mengine.
So by the bedside,
Pembeni ya kitanda
she said,
akasema,
"God,
Mungu,
food only,
chakula tu, chakula tu, chakula tu.
food only, food only." Amen.
Amina.
What prayer is that?
Hilo ni ombi gani?
Pray for breast cancer?
Unaombea saratani ya titi?
You want to eat your mom? Do you want to eat your mom?
Unataka kumla mama yako?
But you see, God who reads the mind
Mungu anayesoma mawazo
knew what this little girl prayed for.
alijua hiki ambacho binti mdogo alichoombea.
Pastor Mutani, when giving that story, says, the following morning,
Pastor Mutani alipotoa kisa hicho, kesho yake asubuhi
there was a change in the looks of the mother.
palikuwa na badiliko katika muonekano wa yule mama.
Her life started changing.
Maisha yake yakaanza kubadilika, afya yake ikaendelea kuwa bora taratibu, afya ikaendelea kuwa vizuri.
Her health started improving. And slowly she improved. And after 4 days, she was able to come out of bed.
Baada ya siku 4 alikuwa na uwezo kutoka kitandani, aliweza kutembea kidogo kaumbali kadogo, baadaye kurudi.
She could walk slowly to a short distance and then come back. After a month, she recovered.
Baada ya mwezi akapona.
And God gave her another 5 years before she died.
Mungu akampa miaka mingine 5 kabla hajafariki,
And you know, she did not die of breast cancer.
na hakufa kwa sababu ya kansa, akafia akafa kwa sababu ya kitu kingine.
She died of something else. Food only.
Chakula tu, chakula tu, chakula tu.
Food only. Food only. Amen.
Amen.
Sometimes you may not have the right words to tell him.
Unaweza ukakosa maneno sahihi ya kumwambia, lakini Biblia inasema Roho wake Mtakatifu
But the Bible says His Holy Spirit transforms the way we pray. We may not know how to pray, but His Spirit will direct the right words before God, and God will answer our prayers because He knows that we need.
hubadilisha hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho wake huongoza maneno sahihi mbele za Mungu, na Mungu hujibu maombi yetu kwa sababu anajua tunahitaji.
This morning, speak to God through prayer.
Asubuhi ya leo, ongea na Mungu kwa njia ya maombi.
He's faithful.
Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu,
He knows your need.
anajua mahitaji yako,
He knows the desires of your heart.
anajua haja za moyo wako,
He knows that you need those items that you've listed.
anajua kwamba unahitaji orodha ya vitu ulivyoorodhesha,
He knows that you need His answer.
anajua kwamba unatamani majibu yake,
And His answer is yes
na majibu yake ni ndio, amina.
and amen. May God help us this morning to trust Him
Mungu atusaidie asubuhi ya leo kuendelea kumwomba
and have our daily communion with Him through prayer.
na tuwe na mawasiliano ya kudumu kila siku.
Through our prayers, we will strengthen our relationship with Him.
Kwa njia ya maombi yetu tutaimarisha